Kwa majina naitwa Janet Michael Majai, ni staff wa Global Education Link katika kitengo cha monitoring. Siku hii ya leo niko hapa Istanbul Gelisim University purposely kuchukua taarifa mbalimbali ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi. Kitu kikubwa ambacho nimekifanya siku hii ya leo ni kupokea taarifa kuhusiana na swala la bima ya afya, kwamba mwanafunzi akija Gelisim na akakutana na changamoto za kiafya ni vipi basi anaweza akatibiwa. Chuo kina bima ya afya ambayo kila mwanafunzi international anatakiwa kuwa nayo na analipia pesa ya Kituruki 2400, ambayo pesa hii itamuwezesha kupata kibali cha kuishi, residence permit, bima ya afya kwa muda wa miaka 2 atakaokuwa chuoni. Pesa hii ukifanya equivalent kwa Tanzania shillings, like kama utapata shilingi 300,000 hivi. Kwa hiyo kwa shilingi 300,000 mwanafunzi anapata kibali cha kuishi Uturuki kwa miaka 2, lakini pia anapata bima ya afya ambayo atatibiwa katika hospitali affiliated na kampuni hiyo ya bima ambazo wanafanya nazo kazi. Polisi yake ikoje katika kutibiwa? Outpatient, maana yake mgonjwa ambaye hajalazwa ama mwanafunzi ambaye hajalazwa atatibiwa mpaka gharama zitakapofikia 5,000 pesa ya Kituruki. Ikishazidi pale basi mwanafunzi huyo hata kama sio critical itabidi alazwe ili awe mgonjwa wa ndani. Kwa hiyo wagonjwa wa ndani wanatibiwa unlimited. Kwa hiyo changamoto yoyote atakayokutana nayo ya kiafya atatibiwa unlimited na hatoingia gharama nyingine yoyote ya matibabu unless mwanafunzi aamue kwenda hospitali ambayo bima yake ya afya haikavi.